And sanitaries.
Katika siasa, mtazamaji, ni kwamba chama cha Ford Kenya kimesisitiza kwamba hakitavunjwa ili kujiunga na chama chochote kile ama muungano wowote. Wakuu wa chama hicho ambao walikuwa wamezungumza baada ya mkutano wa kamati kuu ya usimamizi uliofikia uamuzi huo. Kumekuwa na misukumo ndani ya muungano wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza wa kuvunjwa kwa vyama tanzu ili kujiunga na chama cha UDA. Tayari chama cha ANC cha Musalia Mudavadi kimesalimu amri ya kuvunjwa ili kujiunga na chama cha UDA.
Was a rumor of folding parties, which went round. First of all, nobody came to us to ask us to fold our party. Secondly, even if they will have asked us, Ford Kenya cannot fold. The governor, and who is also the deputy party leader, has told you that Ford Kenya is the second oldest party in the country after KANU.
That's it.
We shall continue to exist. Some of the emerging parties will leave Ford Kenya on the arena.
You know, there are parties that are formed for elections.
Yes.
For the purpose
For the purpose of elections.
Yes.
And immediately after elections, they exit the scene.
Yes.
Ford Kenya is not one of them.
Yes.
Ford Kenya is a rock party.
Correct.
A party that has been there, a party that is going to be there, with a lot of, is a national party. So we are not about to fold. We can only be in a coalition with other political parties whom we share like minds.
Na tunataraji kwamba tutaendelea kutembea hivyo, na sisi kama chama tutaunga serikali ya Kenya Kwanza tukiongozwa na spika wa bunge la taifa, gavana wetu na viongozi wote wa bunge hadi mashinani kuhakikisha kwamba nchi inasonga.